Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala likulli shay'in sababa wa anzala ala 'abdihi kitaban 'ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba. والصلاة والسلام على أشرف الخليقة عجما وعربا وأعلاهم حسبا ونسبا صلى الله عليه وآله السادة النجبا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Jamaa, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo nimeanza kwa kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mafanikio au kufuzu au kufaulu Mwenyezi Mungu ameyaweka katika takwa, na kila siku tunaambizana takwa ni ittiba'ul awamir, ni kufata maamrisho, wajitinabi nawahi, na kuacha kile ambacho umekatazwa. Na tunatumia fursa hii kuzijenga nafsi zetu, kuzitengeneza nafsi zetu. Tunapata visa mbalimbali, lakini lengo na madhumuni turudi katika kujenga nafsi zetu. Kisha tengeneza nafsi, basi wewe minal faizin. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu atakayeitakasa nafsi na amekula hasara yule ambaye atakayefanya ivunde, atakayeiviza nafsi ikawa viza. Na maneno ya Allah tabaraka wa taala katika siku ya leo ameanza kwa istifham at-takriri, ameanza kwa hamzatul istifham. Watu wa lugha wanasema ni istifhamu takriri, wa huwa an tatluba min al-mukhatabi an taqirra bima yusalu anhu nafyan wa ithbata. Na hii istifham at-takriri, an tatluba min al-mukhatabi, ni kumtaka yule ambaye anayehutubiwa au anayeelezwa, an yastaqirra au an yaqirra bima yusalu anhu, akubaliane na kile anachoulizwa. Akaanza kwa hamzatul istifham at-taqriri, na ndiyo maana kwa wale walioshika misahafu kuna hamza mbili. Kuna hamza ya kwanza a ipo mwanzo hapo. Halafu ya pili ikaja katika dhamiru munfasil antum. Kwa hiyo zimekuja hamza mbili, na hiyo hamza ya pili iko katika dhamiri. Unaposoma lazima ufanye ikhfa, haraka mbili pale. Antum, usikimbie mbio tu ukasema antum ashaddu, utasoma antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha. Lazima ile ikhfa isikike. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yuwasema a antum, hivi nyinyi, Ashaddu khalqan, mna umbile gumu, amisamaa, au mbingu? Na kwa nini ameleta istifahamu takriri? Kwa nini amefika Mwenyezi Mungu kusema maneno haya? Kwa sababu walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam makafiri wa Maka, a inna lamarduduna fil hafira. Ndio utaona kwamba Qur'ani katika sura hii haijakataana maneno yake, yani Mwenyezi Mungu bado yuko katika mada. Walimuuliza makafiri wa Maka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a inna lamarduduna fil hafira, hivi sisi yawezekana tukarudishwa katika huu uhai wa kawaida tulionao, au tukarudishwa katika haya maumbile ya kawaida tulionayo? Aidha kunna idhaman nakhira. Sasa Mwenyezi Mungu anasema a antum ashaddu khalqa, hivi mnavyofikiri nyie mna umbo gumu sana? Amisamaa, au mbingu? Kati ya nyinyi na mbingu nani mwenye umbile gumu? Banaha, mbingu ambayo Allah tabaraka wa taala kaijenga. Ukitengeneza fikra zako kwamba we umbile lako gumu, Mungu itamtumia muda, fikra za uongo hizo. Au we umefanya sana mabaya kwamba siku hiyo mahesabu yatawasumbua sana, kwamba umehesabiwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanakukagua wewe, huo ni uongo. Au umefanya mema mengi, sasa mengine Mungu atasahau. Mwenyezi Mungu hasahau, wala sio kazi ngumu kwake. Rafaa samkaha fasawaha. Wa huna, turudi hapo juu kwanza. A antum ashaddu khalqan amisamau banaha. Wa huna, na sehemu hii, yuridu ilja'uhum ila al-iqrar, anawataka Mwenyezi Mungu kuwapeleka watu, kuwapeleka binadamu. Yuridu ilja'uhum, anataka kuwakimbiza haraka waelewe, ila al-iqrar, wakiri, bi anna khalqa as-samai a'zamu min khalqihim, wajue kwamba umbo la mbingu ni umbo gumu na lina maarifa makubwa kuliko umbile la binadamu. Na ndiyo akaleta mfano wa mbingu, a antum ashaddu khalqan amisamau banaha. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ukisoma katika surati Ghafir aya ya 57, na hii surati Ghafir ina jina lingine katika misafu mingine unakuta imeandikwa Mu'min. Acha Mu'minun, hii Ghafir ukiangalia taba zingine, chapa zingine wameiandika surati Mu'min, lakini katika chapa tunayokwenda nayo inaitwa surati Ghafir aya ya 57. Mwenyezi Mungu anasema la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nasi. La khalqu samawati wal ardi, umbo la mbingu na ardhi, yani taaluma iliyotumika kutengeza mbingu na ardhi, akbaru, taaluma hiyo ni kubwa sana, min khalqi nnas, kuliko umbo la watu. Yani ufundi na taaluma kumtengeneza binadamu ni simple kwake. Na ndiyo akaleta mfano katika surati Naziati, a antum ashaddu khalqan ami samau.
Sama banaha.
Sasa anasema la khalqu samawati wal ardi, umbo la mbingu na ardhi, akbaru min khalqi nnas, ni gumu kuliko umbo la watu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui.
Wanahisi kwamba wao ndiyo itakuwa ngumu kurudishwa. Yani anatumia zile fikra za kimuhimbili muhimbili kwamba mtu imeshindikana kuunganishwa, au fikra za kibugando bugando kwamba kuna mtu kakatika katika, sasa imekuwa ngumu kuunganishwa. Lakini Mwenyezi Mungu katika surati Al-Qiyama anasema bala qadirina ala an nusawiya banana, sisi ni wenye kuweza walau kumleta vile vile zile fingerprint anazoambiwa weka kidole. Na katika maajabu makubwa, unadhani kwa nini wale wanakwambia weka kidole? Akija Juma akaja Uledi, fingerprint zinatofautiana. Sunat Allah, huo ndio ufundi wa Mungu. Yani kila kiumbe, kila binadamu Mwenyezi Mungu amempa michirizi yake. Wa fi dhalika fala tubsir, kwenye hilo tu huoni kwamba ni maajabu makubwa hayo. Sasa kuna watu hawaelewi, akiambiwa weka kidole, hata aje nani hawezi kufanana na wewe. Na kama utafanya uhalifu, siku ukija wakaweka kidole, unajua ndio huyu aliyekuja akaweka hapa akavuka kuingia Rwanda. Sasa Mwenyezi Mungu katika surati Ghafir anasema la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Anahisi kwamba yeye atakuwa mgumu eti kwa sababu kuna maspecialisti wa mifupa wameshindwa kumuunganisha mpaka leo anateseka, karudi mfupa wake umekataa. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Hata wakuchukue watu wakuchome moto kama baniani, Mwenyezi Mungu atakuleta siku ya Kiyama. Rejea surati Yasin aya ya 82. Analeta mfano wa mbingu tena kama alivyoleta mfano wa mbingu katika Naziat. A antum ashaddu khalqan am as-samaa. Rudi hapa katika Yasini 82 mwisho kabisa kule, wala usipate tabu kwamba 82 iko wapi, maana surati Yasini mwisho wake ni aya 83. Kama nitakosea mnikumbushe 81 Kutokea hizi chapa zikatofautiana nambari. Awalaisa alladhi khalaqa samawati, ngapi hiyo? 81. Mwisho wa surati Yasini na aya ngapi?
83.
83. Ndivyo nilivyosema. Hiyo aya nimesema anzia 82 tokea mwanzo. Tuko pamoja na twende pamoja pia. Nimesema angalia Yasini 82 na mwisho wa sura ni 83. Ya 81. 81 tuanzie hapo. Mwenyezi Mungu anasema awalaisa alladhi khalaqa samawati wal ard, je, hajawa yule ambaye ameumba mbingu saba na ardhi, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, kwamba ni mwenye kuweza kuwaumba kama walivyokuwa. Bala, si mwenye kushindwa. Wa huwa al-khallaq, naye ndiyo muumbaji mkubwa au muumbaji mzuri, al-alim, anamjua kila mtu alivyo. Bala, hashindwi kukuleta ulivyo. Wa huwa al-khallaqu al-alim, naye ndiyo muumbaji mjuzi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema rafaa samkaha fasawaha, ameliinua paa lake. Samk, paa, na wengine wakasema asamk, kimo. Rafaa samkaha fasawaha, huyo ndio Allah tabaraka wa taala amenyanyua kimo cha mbingu, fasawaha, akakiweka sawa. Nenda popote huwezi kukuta hapa mbingu imeshainama imesogeleana sana na ardhi.
Jalla jalalu. Allahu samad.
Mwenyezi Mungu anaeleza ufundi wake. Ukiona we ni mgumu zaidi, itazame mbingu. Rafaa samkaha fasawaha, kisha baada ya kuliweka sawa akatengeneza ufundi mwingine. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha. Hatujaruka eh? Tuko sawa eh? Wa aghtasha lailaha, akautia giza usiku wake. Wa akhraja duhaha, na akauleta mwanga kwenye mchana wake. Unapatikana vipi? Wasomaji wanajua kwamba ili tuweze kupata usiku na mchana ni ule ufundi wa dunia kujizungusha katika muhimili wake. Na ndiyo utakuta we leo mchana, wenzio usiku. Ina maana sehemu ambapo jua linapiga mwanga wake kwako wewe, wengine jua halipigi. Dunia imezunguka ikaja katika uso wa jua. Na kwa nini dunia yazunguka? Tupate faida kidogo kutokana na pawa ya jua kuzungusha sayari zote. Na ndiyo Qur'ani ikasema idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapoondoshwa nguvu yake, ina maana mzunguko wa dunia utastop. Sasa kuupata usiku na mchana yategemea na mzunguko wa nini? Wa dunia. Na dunia yazunguka kutokana na nguvu ya nini? Ya jua. Ukiziangalia sayari zingine kama Mushtari, dunia hii inaingia mara nyingi sana kwenye sayari hizo, na utakuta katika mzunguko wake kutafuta usiku na mchana ni mzito mno, ni masafa marefu, tofauti na wewe ulioko katika dunia hii. Na ili tuweze kupata mwaka ni pale dunia inapofanya mzunguko wake kulizunguka jua. Sasa tukirudi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, namna gani anauingiza usiku wake, wa akhraja duhaha, na kuutokeza mchana wake, ni kutokana na dunia kujizungusha katika muhimili wake. Na ndio akasema a antum ashaddu khalqan amisamau banaha, hivi nyinyi kwa utaratibu huu aliyouweka Mungu mtakuwa wagumu sana nyie. Hapa tunakwenda na mazingatio, na mazingatio anacholenga Mwenyezi Mungu ni nini? Tutaona mwisho wa darasa yetu. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi pamoja na hayo akaitandaza. Baada dhalika bimaana ma'a dhalika, tutatafsiri hivyo eh? Na tuna sababu ya kutafsiri hivyo. Wal ardha ba'da dhalika wal ardu ma'a dhalika dahaha, pamoja na yote hayo Mwenyezi Mungu ardhi akaitandaza. Ukisema baada ya hayo inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ametengeza ardhi baada ya kutengeneza nini? Mbingu. Tunachozungumza hami samaa. Sasa hii ukileta tafsiri baada dhalika, baada ya hayo, ina maana alitengeneza ardhi baada ya mbingu. Walquranu yunkiru ala dhalika, na Qur'ani inakataa hilo kwamba haikuanza mbingu ikafata nini? Ardhi. Nenda katika surati al-Anbiya 30. Nenda katika surati Anbiya aya ya 30. Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru Anna samawati wal ard kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenyezi Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hao makafiri, anna samawati, kwamba mbingu, wal ardha, pamoja na ardhi, kanata ratqan, vilikuwa vimeambatana, fafataknahuma, tukaviambatua. Sasa ukitafsiri kule wal ardha baada dhalika dahaha, unakuwa umekwenda wrong kwa mujibu wa aya hii. Sallu ala nabi. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni wale ambao waliokufuru, anna samawati, kwamba mbingu, wal ardha, na ardhi, kanata ratqan, vilikuwa vimeshikana, vilikuwa vimeambatana, fafataknahuma, tukaviambatua, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na tukafanya kutokana na maji kila kiumbe hai kitokane na maji hayo. Falyanzuri linsanu mimma khuliq, khuliqa min ma'i. Ulikuwa unataka mpaka aseme khuliqa min maniyin dafiq, ndio akili yako. Acha mambo yako bwana.
Sallu ala rasulillah.
Acha hivyo bwana. Lugha zinataka stara eh? Khuliqa min ma'in dafiq. Mungu sio kama wewe. Haipendezi hata kwa kiongozi ukisimama tu basi huo unasema tu unalolitaka. Wewe ni shekhe bwana, unafundisha lugha mpaka watoto wadogo. Basi kama watu wanakuelewa neno kujamba, tumia hata kuhuduthi eh? Tumia tu kuhuduthi. Unapunguza ule ukali wa nini? Wa maneno kama kiongozi wa watu, au unazungumza na mtu, unazungumza na baba mkwe. Ala sabili almithal, kwa sababu tunafundishana tutasema kama ilivyo. Usisimame mbele za watu bwana. Ukiingia chooni usinye muda mrefu, haipendezi, haipendezi. Usikidhi haja, tumia basi hiyo hujui. Au ndio unaonyesha ufundi unajua kutukana. Tutumie maneno mazuri kidogo eh. Maana ndio tunapata faida. Lugha za stara, zile kinaya wazee wetu walikuwa nazo sana eh. Na ndio maana utakuta hata waimbaji leo wanatukana tukana tu kwa sababu zile lugha hawajui. Nitakupa kisa kimoja. Kuna mtoto mmoja yeye alifiwa na baba akalelewa na mama, akawa yatima. Akawa yatima, akawa mtukutu. Watu wakamwambia mama mtu, ukitaka mwanao atulie, mtafutie mke. Na wengi wazee huwa wanafanya hivyo eh. Wakikuona leo umeingia huku, umetokea huku, kesi hii, kesi hii, wanakutafutia mke. Wakamwambia mtafutie mke mwanao. Kweli katafuta mchumba, kapatikana. Mama mtu akaanza kutoa wasia kwa mwanaye, anamwambia mwanangu, naoa. Na sasa bana, mimi ninataka katika maisha yako uwe nyuki, mdomoni utoe nini? Asali. Anamwambia mwanaye, nataka mwanangu uwe nani? Uwe nyuki. Unaona lugha hizo za wazee wetu, mdomoni utoe nini? Asali. Kweli siku ya ndoa imefika, kaenda kuoa, anaulizwa manismuka. Watu wanataka kuandika hati za ndoa eh? Jina lako nani? Anasema zzzz. Jina lako nani bwana? Zzzz. Sasa zizi ndio jina gani? Anasema mama aliniambia niwe nani? Ah, uelewa mbaya. Sasa wazee wetu walikuwa na lugha nzuri. Na tuitane mazuri basi, mwite mwenzio ustadhi. Hata kama akasoma soma kidogo, ajisikie sikie kidogo na yeye katika watu. Umeshindwa basi muite bwana fulani, tanguliza kitu pale, kitu fulani pale. Bwana fulani. Huwezi hiyo kwani hana mtoto, muite baba fulani. Mtu mzima ana watoto. Rama mambo gani haya? Uislamu umetufundisha ustaarabu. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy.
Hai.
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema na tukafanya kutokana na maji kila kiumbe kilicho hai. Ndio tukasema Mwenyezi Mungu anasema falyanzuri linsanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq. Mungu katumia lugha ya stara, ameumbwa na maji yanayoruka. Sasa ukishaambiwa hivyo, jua ndani kuna watoto, mwingine kakaa hapa na baba mkwe, mwingine kakaa labda upande wa pili kule yupo mama mkwe. Unatumia lugha za kuvurumisha tu, kama vile huna kwenu, kama vile ulizaliwa bafuni. Haitakiwi hiyo, haitakiwi.
Allahumma salli wa sallim.
Tufundishane lugha bana, tufundishane lugha za kuambizana. Hizi nyoyo bwana zinatakiwa zilelewe kwa lugha nzuri. Ukizilea nyoyo kwa lugha mbaya ni sawa unamwagilizia mmea kwa maji ya bahari, utaota? Hauwezi kuota. Tumia lugha nzuri katika kuzilea nafsi, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema hivyo na amefunza hivyo. Khatibul quluba birifqi, ziambizeni nyoyo hizi, ziambieni nyoyo hizi birifqi, kwa upole. Khatibul quluba birifqi, zikutubieni hizi nyoyo kwa upole. Warada fil Quran, turudi katika hii aya, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata ratqa. Warada fil Qurani, katika hii aya surati al-Anbiya 30 kuna neno hili waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Tuko hapo eh? Hili neno limekuja hapa, walakinna aljanni, lakini majini, kainatun hayya, ni viumbe hai. Si tunaelewana? Lakini majini ni nini? Ni viumbe hai. Na Qur'ani inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na majini ni viumbe hai. Ahiya minal ma, je, na majini wametokana na maji? Ahiya minal ma am hiya minan nari, au majini wametokana na moto? Qur'ani inatuambia waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya, majini wametokana na moto. Qur'ani imesema katika surati Rahmani, si ndio hivyo? Wa khalaqal janna min marijin min nar. Alafu mbele inakuja nini? Fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Zamani tulikuwa tukifundishwa, sijui kulikuwa tatizo ni nini. Akifika hapa mwalimu anapunguza kidogo sauti. Bi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Soma hivyo hivyo, sio lugha yako hiyo unayoijua. Eti anajua pao pao patukanwa pale. Soma hivyo hivyo, sio tusi hilo. Hiyo ni dhamiru lilmuthanna. Salu ala nabi. Wallahi nikikumbuka zamani pia ya kale ni dhahabu. Ya kale pia ni dhahabu. Sasa turudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ar-Rahman. Ukitaka kuangalia aya kwa wale ambao wanapenda kufuatilia kila nukati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno hayo, aya ya 15, nenda 15. Wa khalaqal janna, na amemuumba jini, ameumba majini, mimmarijin min nar, kutokana na ulimi wa moto. Tukikusudia ulimi na ulimi wa moto ni moto mkali, ndio uliotumika kumtengeneza nani? Jini. Na siku zote wewe ukipatwa na jini, mwili wako lazima uhisi unawaka moto. Hata ukipata mtu nyumbani alalama mwili unawaka moto, jua chuma kimepiga hodi hicho, kesha pigwa huyo. Using'ang'ane tu kwamba daktari mpimeni huyu labda malaria. Mtu mwili unawaka moto mpaka anapiga kelele, mwili unawaka moto, jua ni Kwa sababu jini huyo khuliqa min nar.
Min mariji min nar.
Qur'an imesema min marijin min nar.
Min nar.
Tuko pamoja eh? Tutatumia sauti kubwa kidogo, na Mwenyezi Mungu hajatupa uwezo huo, na hii mvua inayonyesha inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha mwisho wa darsa. Na katika dalili zingine, achana na mwili kuwaka moto, jini anapoingia katika mwili wa binadamu huwa anasababisha pressure, na wakati mwingine ukiitazama ile pressure unaikuta iko juu sana, lakini mtu anatembea na anafanya shughuli zake. Jua kuna mchezo hapa jini anachezesha. Na wakati mwingine si pressure tu, jini anapomwingia binadamu huwa anasababisha woga. Unamkuta mtu hana kesi, hadaiwi, hajaiba mke wa mtu, lakini muda wote ana wasiwasi tu, muda wote ana wasiwasi. Jua jini kaishapiga hodi hapo. Na katika dalili zingine kubwa mno, sasa hizi ni za mwanzo anazokuja nazo jini. Unaweza ukahisi hapa kama kuna mtu anakuniga, kama una tose zilizokomaa, lakini ni yeye sasa anaanza vituko vyake. Sasa miongoni mwa dalili ni mwili kuwaka moto, na anaweza akakaa katika miguu, ile miguu akaanza kuiwasha moto. Ukaenda ukacheki uric acid, labda sumu imezidi, lakini usikute hilo. Sasa turudi katika nafsi al-mawdu. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema katika kutokana na maji tumefanya kila kiumbe hai kipatikane. Je, jini si katika viumbe hai? Hapa ndiyo utakuta lugha ina nafasi yake, kwamba inapokuja kullu inakuwa ni kulia au vipi? Na ndiyo wakasema mufasirina hapa, aljawabu, jibu lake, almuradu min alaya, malengo na muradi wa aya aliposema min almai kulla shay'in hayy, huwa alwujudatu alhayya almahsusa,
Aiwa. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim. Allahumma.
ni viumbe hai maalumu. Mwenyezi Mungu hajakusudia viumbe hai vyote. Huwa alwujudatu alhayya almahsusa, ni viumbe hai vilivyo maalumu. Mithla alinsani, mfano wa binadamu. Tuko pamoja eh?
Aiwa.
Walhayawani, na wanyama, walhasharati, na wadudu, wanabati, na mimea. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliposema kulla shay'in hakukusudia ile kullu ni kullia. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Turudi wal arda ba'da dhalika dahaha, katika Naziat. Tuko pamoja?
Tuko wote.
Na ardhi pamoja na yote hayo aliyokueleza hapo nyuma, dahaha, ameitandaza. Akhraja minha, akatoa kutokana na ardhi hiyo, maaha, maji yake, wa maraaha, na malisho yake, waljibala arsaha, na milima akaiimarisha. Waljibala arsaha, na milima akaiimarisha. Lengo na madhumuni, mataan lakum walianamikum, Hiyo ni kwa manufaa yenu na wanyama wenu. Mataan lakum, hiyo ni kwa faida yenu. Wali an'amikum, pamoja na wanyama wenu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na Mwenyezi Mungu kutaja haya manufaa yote aliyotuumbia, hajaacha kutukumbusha. Baada ya kutaja faida alizotuwekea, akaturudisha katika mada. Fa idha jaat at-tammatul kubra, na ndivyo alivyotaja katika surati Taha. Baada ya kumaliza kutaja neema hizi, akawarudisha akhera. Rejea surati Taha aya ya 58. 58 Taha, Mwenyezi Mungu anasema alladhi ja'ala lakumul arda mahda wasalaka lakum fiha subula wa anzala minas fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Baada ya kutaja neema hizo, Mwenyezi Mungu ndio akataja minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Na 53 Taha, eh? Nimesema 57, eh? Nimesema 58, ni 53 surati Taha. Watukufu Waislamu, tuna breki kidogo kwa ajili ya dua maalum, kwa ajili ya dua maalum, kwa sababu mvua inanyesha, na katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anajibu dua ni katika kipindi ambacho mvua inafanyeje? Inanyesha. Kila mmoja katika sisi atie nia katika dua hii, kila mmoja katika sisi atie nia, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahitaji yetu. Tunatoa dakika moja tu kwa ajili ya nia. Rahimallahu man qaraa surati al-mubarakati al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma Allahumma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سألتك يا مولاي تكشيف كربتي وتفريق حزاني ودفع بليتي. سألتك يا مولاي تفريج كربتي وتفريق حزاني ودفع بليتي. سألتك يا مولاي تفريج كربتي وتفريق حزاني ودفع بليتي. سألتك يا مولاي يا كاشف البلاء ومهدي ومسدي كل خير ونعمتي. سألتك يا مولاي غوثا معجلا سريعا سريعا لا يؤخر لحظتي. سألتك يا مولاي أن ترفع الأذى وتدفع عنا كل شر وفتنة، وهولا عظيما ضاق عن وسيه الفضاء وعم وطم فوق كل عظيمة، وحارت عقول الخلق فيه وأذهلت ودامت عليهم كربة بعد كربة. وعندك تفريج الهموم وتفريق الغموم وغفران الذنوب وزلتي. عصينا عصينا فاعترفنا ذنبنا وعظم خطايانا وعظم جريرة ذنوب كأمثال الجبال وتعداد الرمال ومكيال البحار الغزيرة. وثقنا بحبل العفو منك وسترك الجميل علينا والأيادي القديمة. فها عبدك المسكين وأدركه إنه أتى هاربا من ذنبه والخطيئة. وفرج جيوش العسر عنا وعافنا، نعم واعف عنا قبل هتك الستيرة. فإنك مولانا وإنك ربنا وسيدنا والذخر في كل حالة. فيا ربي يا رحمن شفيع نبينا رسولك فينا واكف كل ملمة. هو الغوث كل الغوث للخلق رحمة، هو المصطفى المختار خير البرية. ألا يا رسول الله يا سيد الورى وسامي الذرى الماهي لكل دجنة. ألا يا رسول الله غوثا ورحمة لذي كربة مسودة مدلهمة. ألا يا رسول الله نجدة ماجدي، ألا يا رسول الله هيا بغارتي. ألا يا رسول الله عبدك بالفنا ضعيف فقير جد عليه بنظرتي. ألا يا رسول الله يا ملجأ الورى ويا غوثهم في دفع كل مصيبة. ألا يا رسول الله أنت إلهنا، ألا يا رسول الله أنت لها فمن وقد أمك الراجون من كل وجهة. ألا يا رسول الله أنت ملاذنا وعدتنا والذخر يا خير عدتي. ألا يا رسول الله أنت حبيبنا وجنتنا عند الخطوب المهمة. ألا يا رسول الله أنت إمامنا ومتبوعنا يا كنزنا والخبية. إليك إليك الأمر في كل ما دها وما قد عرانا من بلاء وشدة. إليك إليك الأمر في كل ما دها وما قد عرانا من بلاء وشدة. إليك إليك الأمر في كل ما دها وما قد عرانا من بلاء وشدة. ألا يا رسول الله نفسي لك الفداء وقد ضاق ذرعي من أمور عظيمة. فأنت لها نعم الغياث فمن لها وأنت من الرحمن أكبر نعمتي. فيا رحمة مهداة للخلق كلهم وقد عمم الله البرايا برحمته. أغثنا به يا ربنا وبصحبه وسائر أهل البيت بيت النبوة. أغثنا به يا ربنا وبصحبه وسائر أهل البيت بيت النبوة. أغثنا به يا ربنا وبصحبه وسائر أهل البيت بيت النبوة. وخص الإمام المرتضى ضيغم الوغى علي العلا الجالي لكل ملمة. وخير نساء العالمين ابنة الرسول وأم الطاهرين الأئمة. وسبط رسول الله صفوة ربنا وخيرة خلق الله من خير أمتي. إلهي بزين العابدين توسلي لتكشف عني ضر كل بلية. إلهي توسلنا إليك بباقر العلوم إمام الدين من غير ملية. إلهي توسلنا إليك بباقر العلوم إمام الدين من غير مرية. وبالصادق الصديق غوث الورى به إليك توسلنا جلا كل ظلمة. وبابني موسى والعرضي والرضا محمد وعيسى دفع كل كريهة. ويا ربي يا رحمن غثنا بأحمد وذاك ابن عيسى غوث كل الخليقة. وبابنه عبيد الله شيخ معظم وعلوي ابنه يا ربي حقق وسيلتي. كذاك جمال الدين يتلو أبا له كذا علوي نعم صافي سريرتي. جديد وبصري وسالم ابنه كذا الشيخ نور الدين بدر الدجنة. إلهي تداركنا وغث وكلنا بصاحب مرباط إمام الأئمة. كذا علوي ابنه مع إخوة له بهم ربنا اكشف هم كل بلية. إلهي توسلنا بشيخ شيوخنا وقدوتنا والذخر يا خير عدتي وأستاذ كل الخلق في كل موقف تجمع فيه الفضل من كل وجهة، غياث لملهوف وملجأ لملتجي مقدم أهل الله في كل حضرة. فيا غوث كل الخلق هيا بغارتي، فأنت لها نعم الغياث لكربتي. وسيلتنا العظمى إلهي أنت يا غياث الورى في كل هول وشدة. ويا علوي السر هيا بغارتي، فأنت لها نعم الغياث لكربتي. وبابنيه عبد الله ثم عليهم سريعا سريعا غارة بعد غارتي. ويا غوثنا عند الخطوب محمد، وذاك جمال الدين مولى الدويلة. ويا شيخ سقاف العلا سيد الملا وشيخ الشيوخ العارفين الأئمة. فقم يا شريف القوم قومة منجدي، وفل جيوش العسر منك بنجدتي. سألتك بالمحضار يا رب نجنا من الشر والأشرار وادفع أذيتي. سألتك بالمحضار يا رب نجنا من الشر والأشرار وادفع أذيتي. سألتك بالمحضار يا رب نجنا من الشر والأشرار وادفع أذيتي. ويا سيد السادات هيا بغارتي، سريعا سريعا لا تنا بمهلتي. ويا شيخ عبد الله يا ملجأ الورى، ويا غوث كل الخلق بحر الحقيقة. سألتك يا ربي به وبصنوه، هو الشيخ نور الدين طود الشريعة. أغثنا بفخر الدين غوثا معجلا، كذاك جمال الدين نور السريرة. وصاحب عيديد الملاذ محمد، كذاك جمال الدين صاحب روخه. وبابن الحسين العيدروس ونجله، توسل بهم تعطى المراد وبغيتي. كذاك شهاب الدين شيخ معظم، أبا جحد بن سلم كشف الرزية. وبالشيخ أبي بكر بن سالم شيخ فخرنا، أغثنا إلهي ثم أجزل عطيتي. سألتك يا ربي بصاحب شعبنا وصاحب واطن أن تسكن رواتي. وسل بشهاب الدين غوثا معجلا، كذاك عفيف الدين مولى الشبيكة. سألتك يا مولى الموالي بشيخنا وقدوتنا الحداد غوث الخليقة. فهيا بغارة سيدي تكشف البلاء وتدفع عنا كل ضر وفتنة. فأنت لها يا ابن علوي، فقل أنا لها من لها خيري بعزم وهمة. فقد ضاقت الأحوال من كل جانب، وناخت بك الآمال من كل وجهة. فقد ضاقت الأحوال من كل جانب، وناخت بك الآمال من كل وجهة. فقد ضاقت الأحوال من كل جانب، وناخت بك الآمال من كل وجهة. ويا أحمد الحبر المعظم قدره، وذاك ابن زين نور قلبي ومقلتي. سألتك يا ربي بهم تكشف البلاء وتصدي إلينا كل خير ونعمة. سألتك يا ربي بهم تكشف البلاء وتصدي إلينا كل خير ونعمة. سألتك يا ربي بهم تكشف البلاء وتصدي إلينا كل خير ونعمة. فيا أهل بيت المصطفى يا أولي الوفا، ويا خير خلق الله جودوا بنظرتي. فيا أهل بيت المصطفى يا أولي الوفا، ويا خير خلق الله جودوا بنظرتي. فيا أهل بيت المصطفى يا أولي الوفا، ويا خير خلق الله جودوا بنظرتي. ويا علوي ويا سادة الورى سود الشرايا غوث كل الخليقة. فأنتم حماة الدين من رهق البلاء بغير حسام بل بسيف العزيمة. بكم أصبح الوادي أنيسا وآمرا أمينا ومحميا، فهيا بغارتي. ويا غارة الرحمن جدي بسرعتي إلينا، وحلي عقد كل ملمة. وصلي إلهي كل حين.
وساعتي على خير مبعوث إلى خير أمتي محمد المخصوص منك بفضلك العظيم وإنزال الكتاب وحكمتي بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inshallah, baada ya dua hiyo tulikuwa tumo katika kutumia fursa alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyotuambia ulama kwamba mvua inapokuwa inanyesha basi ni sehemu ya kujibiwa dua. Ahiba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu lile ambalo wewe unalipenda. Mara nyingi mimi mvua inapokuwa inanyesha basi hupenda kufanya dua. Sasa isije tukaendelea tuna darsa wakati mvua inanyesha na tuna matatizo mengi sana na mazonge mengi. Watu wametuzunguka wema na wabaya. Sasa tukaona ni vyema katika siku ya leo tusiendelee mbali zaidi na darsa, tujikite katika kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo tutaingia katika dua yetu ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tuna saa 12 kasoro dakika 10. Isipokuwa nilikuwa nataka nitoe taarifa mahsus. Nipo katika harakati ya kukimbizana, Mwenyezi Mungu akijalia, bukra kesho mapema naweza nikawa safarini kuelekea Tabora. Kule kuna musabakati al-Quran kwa wito wa Shekhe wa wilaya ya Tabora mjini, Sheikh Ramadhani bin Rashid ameniomba niwe katika majaji watakaohukumu yale mashindano. Kwa hiyo katika siku ya kesho tutakuwa utla kidogo, tutakuwa likizo, tutakuwa na breki fupi, ila Jumatatu Mwenyezi Mungu akipenda tutarudi katika darasa yetu, kwa sababu naamini yale mashindano yanaweza yakaanza kwenye saa 5, sasa yanaweza yakaenda mpaka saa 8, saa 9, na wasiwasi darsa sintoweza kuidiriki, kuliko kuja katika darsa watu wakawa wanyonge, darsa haipo, hawana taarifa zozote, ikaonekana labda shekhe anafanya uhuni. Kwa hiyo ni bora tupeane taarifa mapema kwamba taarifa hii ya kesho tutakuwa break, na kesho kutwa insha Allah biidhnillah tutaendelea na darsa yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha tena katika siku ya Kiyama, fa idha jaati tammatu al-kubra.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.